President elect, Deputy President elect, incoming Chief CS, Governor Nakuru, all political leaders and I should have said clergy first. Na sisi sote tumekuja kumwomba Mungu. Hamjambo, hamjambo tena. Sikutarajia kupata nafasi ya kuzungumza lakini nimepata. Kwanza President elect niseme wale tulikuwa Azimio na wale bado wako Azimio, tukubali tumeshindwa. Na Waswahili walisema asiyekubali kushindwa, asiyekubali kushindwa. Kwa hivyo tunaongojea kesho. Na kwa kweli ikiwa mtu anajua kwamba huku kotini ameshinda na kwa kura alishinda, kesho hawezi kuitisha maandamano, kwa sababu ni koti ndiyo itaamua, sio huko nje ya koti. Kwa hivyo hapo ni kama kuna dalili. Na ikiwa kutakuwa na maandamano, ninajua kwamba itakuwa ni maandamano ya kusherekea ushindi wako. Kwa hivyo labda wale mlikuwa mnashindana wanataka kuandamana kusema umeshinda. But on a very serious note, hakuna maana mtu akiwa alisema tuende kotini, baadaye kubadilika na kusema kwamba sasa hataki mambo ya koti, anaenda mahali pengine. Kwa sababu najua wakati si mwingi, niseme kwamba wewe katika kila wakati, President elect, una shughuli ya muhimu, unaenda mbele ya Mungu. Na kuna wengine labda hawafanyi hivyo, hawajui hivyo. Na ndio hata leo before tomorrow umekuja with the clergy to be before God. And that God who has always been with you will be with you tomorrow. And my prayer for you, and there was a time I said I would like to be your associate pastor, because I know you have a main pastor or pastors, because I did a bit of theology huku chuoni. My prayer for you is you should be the best president for Kenya and one of the best presidents on the continent. That is my prayer for you. Na nikimalizia, hata huko Lower Eastern mahali ninatoka, we want to be one of the 46 ethnic groups of Kenya that works with you. Because umesema unataka kufanya kazi na makabila yote ya Kenya ndio uzike ukabila. Therefore, I'm sure because I was around kidogo kwa koti, I'm sure tomorrow will be a good day for Kenya. Asanteni.
Asante sana our governor kutoka Makueni. Na I believe we are starting that inclusive journey regardless of which side politically.